Mpendwa, nakaribisha kwa fundisho letu la siku hii ya leo, ambaye kichwa chake kinasema sikujui au ninakujua, na ni fundisho ambalo linatokana na maneno ya Yesu ambaye anasema sikujui au siwajui. Na ndio maana leo nataka mimi na wewe tuangalie tunajulikana au hatujulikani. Kwa majina naitwa Steve Mbugua Thoithi, natokea jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Wiki jana tumezungumzia nguvu ya mahusiano, tukaona jinsi Mungu anakupenda wewe na ananipenda mimi. Amependa wanadamu kwa upendo na ukarimu mkubwa sana, tena wa kudumu, upendo wa milele. Na kama anatupenda na upendo huu wa milele, mbona tena leo swali la nakujua au sikujui? Ni jambo nzito na la kutisha. Sasa ukisikia yale maneno sikujui yanatisha kidogo. Luka 13 mstari wa 23 hadi 30 nasema, mtu mmoja akamuuliza, "Je, mwalimu, watu watakaookoka ni wachache?" Yesu akamwambia, "Jitahidini kuingia kwa kupitia mlango mwembamba, maana nawaambieni wengi watajaribu kuingia lakini hawataweza. Wakati utakuja ambapo mwenye nyumba atainuka na kufunga mlango, nyinyi mtasimama nje na kuanza kubisha mlango mkisema, 'Bwana, tufungulie mlango.' Lakini yeye atawajibu, siwajui mmetoka wapi. Siwajui mmetoka wapi." Ni maneno mazito sana. Tunaambiwa mlango utakuwa umefungwa. Wengine wetu tuko nje, naomba isiwe wewe na mimi. Tunasema Bwana, Bwana tufungulie, na yeye anajibu siwajui, nendeni mlikotoka. Mstari 26 anasema, nanyi mtaanza kumwambia, sisi ndio wale tuliokula na kunywa pamoja na wewe, na wewe ulifundisha katika vijiji vyetu. Lakini yeye atasema, sijui nyinyi mmetoka wapi. Ondokeni mbele yangu, enyi nyote watenda maovu. Sasa Mungu hapa anatuambia kula na yeye haitoshi, kunywa na yeye haitoshi. Unajua jamani, naweza enda kwenye kikao nikakaa na Rais Uhuru Kenyatta au hata nikakaa na Rais wa Amerika Trump, tukala pamoja kwenye meza moja, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba ananijua, haimaanishi ya kwamba anakujua. Ndio maana Kristo anatueleza ya kwamba inawezekana toka kanisani unasherekea kwenye meza ya Bwana, lakini haujulikani. Tena amejaza akasema, nendeni huko nje nyinyi watenda maovu. Kwa hivyo hata ukiwa kanisani watenda maovu, mbinguni haujulikani. Njia ya kujulikana mbinguni pekee ni kwa kutokutenda maovu, ndio anavyotuambia siku hii ya leo. Mstari 28 nasema, ndipo kutakuwa na kulia na kusaga meno wakati mtakapowaona Abrahamu, Isaka na Yakobo na manabii wote wapo katika ufalme wa Mungu, lakini nyinyi wenyewe mmetupwa nje. Watu watakuja kutoka mashariki na magharibi, kutoka kaskazini na kusini, na kukaa kwenye karamu katika ufalme wa Mungu. Naam, wale walio wa mwisho watakuwa wa kwanza na walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Jamani, ni maneno ambayo kweli ni mazito, maneno ambayo yanahitaji tafakari ya ndani sana. Naona Mungu anatukumbusha mambo kadhaa hapa, na kati ya machache ambaye nimepata kwa siku ya leo ni haya. La kwanza ni kwamba Mungu anatukumbusha kwamba wengi wameitwa lakini wachache wameteuliwa. Wengi wameitwa lakini wachache wameteuliwa. Tena atukumbusha kwamba wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Naomba isiwe kwako, isiwe kwangu. Naomba tufikie kile kiwango cha kwanza na tubaki pale pale. Tubaki wanaojulikana, sio wale ambao hawajulikani. Naona somo hili pia linatukumbusha kwamba ni watu wachache tu ndio ambao watakaookolewa. Tena anasema ni wale watakaong'ang'ana kuingia kwa kupitia mlango mwembamba. Kuna njia pana, kuna njia nyembamba. Kuna mlango mpana, kuna mlango mwembamba. Anasema watakaong'ang'ana kuwa katika njia Ambaye ni nyembamba na mlango ambao ni mwembamba, hao peke yake ndio watakaoingia, wengine wote watakuwa kwenye kile kikundi cha siwajui. Yale maneno ambayo ni mazito sana. Bwana anatuambia, wengine watasema tulihubiri kwa jina lako Yesu, lakini anasema kuhubiri kwa jina lake haitoshi, kuhubiri kwenye mitandao haitoshi. Anasema ni zaidi. Bwana anaangalia moyo, haangalii midomo. Bwana anaangalia moyo, haangalii matendo nje tu, anaangalia nia ilikuwa ni nini. Bwana anaangalia moyo. Wengine watasema jamani, hata tulifukuza mapepo kwa jina lako. Inawezekana hiyo ni formula tu tulijua. Najua ya kwamba jina la Yesu likitajwa kila goti linapigwa mbinguni, duniani, hata kuzimu. So inawezekana ulijua formula ya kufukuza mapepo tu, ukasema kwa jina la Yesu ondoke, akaondoka, lakini inawezekana haujulikani mbinguni. Ndio anasema wengine watasema watu wa mapepo, lakini ataambia nendeni nyinyi watu waovu, siwajui. Ndugu yangu, dada yangu, kuna kazi ya kufanya. Wengine wanasema Bwana, tulisifu na tukaabudu jamani, hata tulitoa kanda nyingi sana, nilikuwa na sifu watoto na sisi jamani. Anasema sikujui. Haitegemei kusifu tu, nia yako ilikuwa nini? Moyo wako ulikuwa namna gani? Uliuandaa namna gani? Wengine wanasema jamani, mimi nilikuwa kuhani, mimi nilikuwa sister kanisani, mimi nilikuwa pastor. Bwana anasema siwajui, kwa sababu inategemea wito wako uliishi namna gani, nia yako kwenye wito huo ilikuwa ni nini na uliishi namna gani. Hata wale ambao wanasaidia maskini, jambo nzuri sana kusaidia maskini na wasiojiweza, lakini nia ya kusaidia ni nini? Tunaona hapa kwetu Kenya mara nyingi wanasiasa wanasaidia watu wakiwa na nia ya kupigiwa kura, alafu waibe zaidi. Ile nia tayari ni mbaya, mbinguni haujulikani namna ile. Tunaona jamani, hata wakati wa COVID tunaona kabisa hata wanasiasa wanaiba mali ya maskini, mali ya wagonjwa wanaiba kabisa ile, na kanisani wako mstari wa mbele, wengine wameokoka sana, wengine wanapokea Karistia, lakini mbinguni haujulikani namna ile. Kuona wagonjwa safi, kwenda gerezani kuona wale wafungwa safi, lakini kama nia si sawa, kama unafanya ili uonekane, malipo yako umeshapokea. Ndio Bwana anasema haujulikani kule mbinguni. Mungu anatuambia hata wakati unaposali, anasema jifungie kwa nyumba ya kwenye chumba chako sali. Sababu anasema si hali ya show, si hali ya kuonyesha, ni hali ya mahusiano na Mwenyezi Mungu. Anayeona sirini atakulipa. Inategemea mahusiano. Uhusiano wako na Mwenyezi Mungu uko vipi? Mungu alituumba tumjue ili tumpende, ndio tuwe na mahusiano mazuri. Wiki jana tumeona nguvu ya mahusiano. Panapokuwa na mahusiano mazuri kuna nguvu ya ajabu mno. Alituumba tuishi kwa ajili yake yeye, ndio maana alichinjwa sadaka. Kumjua kwa jina tu Yesu haitoshi. Kutumia jina lake tu haitoshi jamani. Leo hii naweza enda maeneo mengi sana nikatumia jina la Rais Uhuru Kenyatta na milango mingi sana ikafunguka, lakini haimaanishi ananijua. Naweza enda status kwenye mlango akaja akasema wewe sikujui. Jamani, tuishi Ukristo wetu ili tujulikane mbinguni. Tusiishi ili tujulikane kanisani tu, tujulikane mitaani tu, mbali tujulikane mbinguni, mahali ambapo ndio kuna matter, where it matters most. Mahali ambapo ndio taishi na Mungu milele yote. Ndugu yangu, dada yangu, wewe unajulikana au haujulikani? Ndio swali kubwa siku ya leo. Tuliona nguvu ya mahusiano. Mahusiano yakiwepo mazuri, hakika unajulikana. Kama hauna mahusiano mazuri, inawezekana hujulikane mbinguni. Yohana 12 mstari 24, Yesu anatuambia hivi: kweli nawaambieni, punje ya ngano hubaki punje tu, isipokuwa ikianguka katika udongo na kufa. Kama ikifa, basi huzaa matunda mengi. Punje ya ngano, mbegu hubaki ni mbegu, itabaki ni moja tu, haitazaa mpaka ife kwenye ardhi, ife ndio iweze kuzaa mbegu nyingi. Mimi na wewe kwenye Ukristo wetu kama hatuzai, inamaanisha mahusiano si mazuri, na kama si mazuri hatujulikani. Ndugu yangu, dada yangu, Mungu anasema lazima tufe kwenye dhambi, tufe utu wetu wa kale, tuinuke, tufufuliwe pamoja na Kristo, tuishi kwa ajili yake, ndio tuweze kuwa tunajulikana. Ndugu yangu, dada yangu, marafiki huzungumza kila wakati. Boyfriend, girlfriend kila wakati wanasemezana, mke na mume kila wakati wanasemezana. Wengine wanasema hawezi kulala bila kuongea. Wewe unalala bila kuongea na Mungu wako? Je, pale kuna mahusiano? Kama kweli kuna mahusiano mazuri, yale mahusiano unatilia mbolea na maji, mtakuwa mnasemezana. Kwenye sala utakuwa na sali, kumwabudu na kumwamini utakuwa na mwabudu na kumwamini, hata mtakula pamoja, marafiki hula pamoja. Yesu ni mkate wa uzima. Alishuka toka mbinguni mkate wa uzima, akasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele. Na akasema asiye nila mimi hana uzima wa milele. Jamani, unamtafuta kwenye maumbo haya mkate na divai? Yeye mwenyewe ndiye alisema ni yeye, na akasema naye nila mimi ana uzima wa milele. Na Wayahudi wengi walimwacha kwa ajili ya hiyo. Je, wewe pia umemwacha? Na kama umemwacha, unafanya juhudi gani kurudi mezani mwa Bwana, tule pamoja na Bwana ili tujulikane na tule na nia iliyo sawa na kwa njia ambayo inastahili. Ndio Bwana atuita leo. Marafiki uheshimiana. Rafiki yako wa karibu hautaki kumkosea. Kwa hivyo utahakikisha kwamba zile njia amekubaliana ndio utaenda. Hautaenda njia kinyume, kwa sababu utaharibu uhusiano naye Mungu wako. Anapokuambia usitende dhambi, ukitenda dhambi mahusiano yameharibika, na pale itakuwa haujulikani. Hakika neno linatuambia atendaye dhambi ni wa Ibilisi, anakojulikana ni kuzimu, hajulikani mbinguni mpaka abadilike. Mungu anakuita na niita mimi na wewe tubadilike, tung'ang'ane kuacha dhambi ili majina yetu yaandikwe mbinguni, ili tujulikane mbinguni. Hii yote inahusu mahusiano. Mahusiano yangu na Mwenyezi Mungu yako vipi? Mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yako vipi? Maria mke wangu haezi niambia ananipenda, na nikimwambia twende njia hii anaenda kinyume. Pale hamna upendo. Mungu anatamani tuwe na upendo usio na unafiki, tuwe na upendo wa kweli pamoja na yeye, tubaki ndani ya mzabibu. Kristo kwa Injili ya Yohana 15, ukisoma mwenyewe mstari wa kwanza kuendelea, utaona Kristo anatuambia yeye ni mzabibu na mimi na wewe ni matawi, na tawi lisilobaki kwenye mzabibu haliwezi kuzaa. Itakuwa haujulikani kama uko kwenye mzabibu. Utakuwa unajulikana tu mbinguni kama uko kwenye mzabibu. Pale ndio utajulikana mbinguni. Lakini ukiwa nje ya mzabibu basi haujulikani tena, hautazaa matunda, na utafika kule utaambiwa, jamani, sikujui. Uko ndani ya mzabibu au uko nje? Yohana hiyo 15 mstari wa 16, Kristo anatuambia nyinyi hamkunichagua mimi, mimi niliwachagueni na kuwatuma mwende mkazae matunda, matunda yadumuyo. Kristo ndiye aliyekuchagua wewe. Kristo ndiye aliyechagua mimi, na alichagua na nia fulani na sababu fulani, na anasema alichagua twende tukazae matunda, tena matunda yanayodumu. Sio matunda tu, bali matunda yanayodumu. Watu wanaweza zaa matunda mengi, lakini kama matunda ya kidunia. Lakini Mungu anatuita tuzae matunda ya kudumu. Pale ndio tutakuwa tunajulikana. Kama hatuzae matunda hatujulikani. Na haya matunda ya kudumu ni yapi? Wagalatia 5:22 hadi 24 inakuambia matunda ya kudumu ni yapi. Wanaojulikana mbinguni matunda yao yanaonekana, tena yanajulikana. Ndio maana Kristo anasema mtawajua kwa mazao yao, kwa matunda yao. Na matunda ni haya. Wagalatia 5:22 hadi 24, neno la Mungu linasema, lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Hakuna sheria inayoweza kupinga mambo haya. Hakuna sheria Kenya wala Uganda wala Amerika wala mbinguni ambayo inaweza pingana na haya. Kama unazaa haya matunda, hakika una alama ya wanaojulikana mbinguni. Mstari wa 20 anasema wale walio na Kristo wameisulubisha hali yao ya kidunia pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Wale walio wa Kristo, wale ambao wanajulikana, wamesulubisha miili yao na tamaa za kidunia. Ndugu yangu, dada yangu, umesulubisha tamaa za kidunia? Kama ni la, tuna kazi mimi na wewe ya kufanya. Mungu anataka tusulubishe miili yetu, hali yetu ya mwili, hali yetu ya kidunia, tamaa za kidunia, mawazo ya kidunia. Hiyo tuisulubishe pamoja na Kristo pale Kalvari, tubaki wapya. Anatuambia aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, wanakuwa brand new, viumbe vipya. Wanakuwa na mahusiano mazuri na Mungu, wanazaa matunda haya ambayo ni upendo, amani, umoja, ushirika, utu wema, kiasi. Haya matunda hamna amri, hamna sheria hapa duniani wala mbinguni ambayo itakunasa, hamna. So Mungu anisaidie na akusaidie tujenge mahusiano mazuri na yeye, ili maneno haya ya mimi sikujui yasiwepo kwako na kwangu. Kumbuka tena, ni kuto kujulikana milele yote. Ile ni ya mwisho. Hapa ndio tuna nafasi ya kubadilika. Tusiwe kama yule tajiri mkumbavu. Anafika kule amejienjoy duniani, masherehe kila siku, party after party, lakini akifika kule anaambiwa haujulikani. Anapiga kifua sema mimi ndio tajiri, anaambiwa haujulikani. Hiyo sio qualification ya kuingia mbinguni. Sikujui yale maneno aliyapata vizuri sana. Yule aliyekuwa maskini Lazaro anafika pale, jina lake lipo lajulikana. Ingawaje alikuwa maskini kidunia, kifedha, lakini aliishi maisha mazuri. Leo hii anajienjoy na Mungu milele yote. Leo hii tajiri mkumbavu anateseka, anachomeka milele yote. Ndugu yangu, dada yangu, ni muhimu tuangalie maisha yetu ili tuishi sana mapenzi ya Mungu, kwa sababu kuna umilele. Usijienjoy siku chache ukaenda milele motoni. Tubadilike leo ili twende mbinguni tukaishi na Mungu. Anasema siku ya kuokoka ni leo, nafasi ni sasa. Hakuna mtu anajua siku wala saa, ndugu yangu, dada yangu. Mungu alisaidie na akusaidie tuishi sasa na mapenzi yake, tuzae matunda ya kudumu. Ndio wakati ukifika, makao yetu yameandaliwa. Kristo alisema anaenda kuandaa makao kwa wale wanaojulikana. Je, unajulikana? Haujulikani? Maneno yako ni sikujui au nakujua. Lakini mimi na wewe na nafasi ya kubadilisha. Kama alikuwa ni sikujui, yakawa tunajulikana. Tuna nafasi. Tajiri mkumbavu hana hiyo nafasi, alipoteza muda wake wakati alikuwa duniani. Namalizia na hili somo, Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi 13. Wakati huo ufalme wa mbinguni utafanana na wasichana 10 waliochukua taa zao wanawali, wakaenda kumlaki bwana harusi. Watano miongoni mwao walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara. Watano wapumbavu, watano wenye busara. Uko upande gani? Mimi niko upande gani? Wale wapumbavu walichukua taa zao, lakini hawakuchukua akiba ya mafuta. Lakini wale wenye busara walichukua mafuta katika chupa pamoja na taa zao. Je, wewe umejibebea mafuta? Mstari wa 5. Kwa kuwa bwana harusi alikawia kuja, wale wasichana wote walisinzia wakalala, wamelala. Hakuna mtu anajua siku wala saa. Lazima tuwe macho kila wakati. Anaweza kuja usiku kuwa amelala. Akija usiku wa leo, uko tayari ndugu yangu, dada yangu? Mstari wa 6. Usiku wa manane kukawa na kelele. Haya haya, bwana harusi anakuja, nendeni mkamlaki. Alisema atakuja kama mwizi. Hakuna mtu anajua siku wala saa. Mstari wa 7. Hapo wale wasichana wote wakaamka, wakatayarisha taa zao. Rahisi hiyo. Kila mmoja anaweza amka akasema niko hapa. Kila mmoja anaweza amka akasema niko kanisani. Mstari wa 8. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Ya kwako inazimika au iko sawa ndugu yangu, dada yangu? Wanasema za kwao zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawaambia, hayatutoshi sisi na nyinyi, afadhali mwende dukani mkajinunulie wenyewe. Saa yenyewe ikifika, ile saa ambaye ndio muhimu, Ndio utajua tofauti ya wanaomcha Mungu kweli na roho na wanaochezea jina la Bwana. Hapo ndio tofauti itaonekana. Kwa maana taa yako huwezi ukadanganya Mungu na huwezi ukajidanganya. Huwezi ukadanganya Ibilisi, kwa maana anakujua kama wewe ni wake ama uko upande wa Mungu. Kama wewe ni upande wa anakujua au sikujui. Hawa wanaomba mafuta kidogo. Wenye busara wanaambia, nendeni dukani mkajinunulia ya kwenu. Haya ni ya kwetu peke yetu. Nataka nikwambie wokovu wako siwezi kusaidia mimi. Ni wewe ndio utafanyia kazi mwenyewe. Kusaidia kwangu ni neno tu kama hili. Lakini hakuna mtu anaweza kusaidia wewe uokolewe. Ili uokolewe unahitajika wewe mwenyewe ushirikiane na neema ya Mwenyezi Mungu. Mstari wa 10, basi wale wasichana wapumbavu walipokwenda kununua mafuta, bwana harusi akafika, na wale wasichana waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye katika jumba la harusi, kisha mlango ukafungwa. Baadaye wale wasichana wengine wakaja wakaita, Bwana, Bwana, tufungulie. Lakini yeye akawajibu, nawaambieni kweli, siwajui nyinyi, siwajui nyinyi. Kisha Yesu akasema, kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Kesheni kwa maana hamjui siku wala saa. Hawa ameambiwa siwajui. Taa zao hazikuwa na mafuta, hawakutafuta mafuta, hawakujiandaa kwa ajili ya harusi hiyo kubwa. Wewe umejiandaa? Je, mimi nimejiandaa? Kama hujajiandaa unafanya nini? Au unangojea maneno haya mazito, sikujui tena milele na milele, kuteseka na kuchomeka na ule tajiri mkumbavu. Swali ni, taa yako je ina mafuta? Kwa maana siku na saa haijulikani, hakuna anayejua siku na saa. Je, uko kwenye sherehe na Bwana? Mungu mwenyewe alijitoa sadaka akashuka, akajifanya mkate wa milele. Mimi ni mkate utokao mbinguni, anilaye mimi na uzima wa milele. Je, uko kwenye mlo meza ya Bwana au umemwacha kama Wayahudi? Wengi walimwacha. Ndio maana asema wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza. Mara ya mwisho ulisemezana na Mungu ni lini? Kwenye sala zako binafsi. Je, unasali? Je, unafunga kwa roho na kweli? Kumfurahisha yeye, sio kufurahisha watu. Sio kufunga alafu nanuna siku nzima kila mtu ajue umefunga. La hasha. Ukifanya hivyo umeshalipwa. Mungu anasema unayefanya sirini unalipwa na Mungu anayeona sirini. Ndugu yangu, dada yangu, unaposaidia maskini unasaidia na nia gani ili na wewe usaidiwe? Unafanya na nia gani ili uonekane? Ukionekana umeshapata malipo yako, haungojei malipo mengine kwa ufalme wa mbinguni. Unaposifu na kuabudu Mungu, nia yako ni nini? Umetoa kanda nyingi safi, nia yako ilikuwa ni nini? Umehubiri mataifa safi, nia yako ilikuwa ni nini? Mapepo umefukuza kabisa, hata anakujua kwa jina, nia ilikuwa nini? Ama ni formula tu ndio uliyejua? Mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, je, unayajenga? Hilo ndio swali kubwa. Hilo ndio swali, ili tuweze kuhisi na kuona nguvu za mahusiano. Bwana anaangalia moyo. Nia yako ni nini katika Ukristo wako? Nia yako ni nini katika utume wako? Zile huduma unazofanya, nia yako ni nini? Kama nia si sawa, basi jua maneno ya sikujui utayasikia vizuri sana. Kama nia ni sawa na unang'ang'ana kuishi maisha mazuri, yale maneno matamu unajulikana mbinguni utakayasikia. Utakuwa kama ile Zaburi ya kwanza inayosema, utakuwa kama mti uliopandwa kwenye vijito. Sio miti ambayo iko jangwani. Wakati wa mvua iko green safi, utadanganyika. Lakini wakati wa kiangazi matawi yake yananyauka. Lakini miti iliyo kwenye vijito inachota kutoka kwenye mto, haijawahi kauka. Kila wakati ukifika inazaa matunda, kwa sababu inanyonya from the source. Yesu ni mzabibu, mimi na wewe ni matawi. Hiyo Zaburi ya kwanza inatuambia tusifuate mawaidha ya watu wa dunia, ya wadhambi, mbali tutafute kujifunza sheria za Mungu usiku na mchana, kuzitii. Ndio atakuwa kama ile miti iliyopandwa kwenye vijito, inazaa kila wakati, na kila ufanyalo utafanikiwa hata kuingia mbinguni, kwa sababu utakuwa unajulikana. Ndugu yangu, dada yangu, Mungu anaangalia moyo. Moyo wako uko vipi? Moyo wangu uko vipi? Je, najulikana au sijulikani? Na kama sijulikani, shukuru Mungu na nafasi ya kubadilika leo, kumwalika ndani ya moyo wako, kumfanya tena awe Mungu wako kweli, sio kwa maneno, awe Bwana wako kweli na kimbilio. Kubadilika toka ndani, tuishi maisha safi na adili ya kumpendeza. Ndio wakati ukifika tunaenda pale mbinguni, majina ya somo naambia jamani, ingia haraka, unajulikana. Funga macho yako, sema na Bwana. Wewe unajijua, Mungu anakujua, Ibilisi anakujua. Kama ulikuwa upande wake, hama leo. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, atendaye dhambi makusudi ni wa Ibilisi. Hama leo, amua kubadilika, rudi upande wa Mungu. Ita damu yake takatifu ikuoshe, ikutakase, ili tuishi na Mungu hapa duniani, atubariki, atufanikishe. Mwisho wa safari hii twende tuambie maneno matamu, tunajulikana, tuweze kaa na yeye, tujienjoy milele yote. Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa wema wako. Asante kwa upendo mkubwa na ukarimu mkubwa tena wa milele. Umemtuma mwanaje achinjwe sadaka ili mimi nipone na msikilizaji wangu apone. Tusaidie tukutafute kwa roho na kweli. Tutakase kwa damu uliyomwaga Yesu Kristo. Tubadilishe tufanane na wewe. Tufanye tuwe viumbe vipya. Leo achilia Roho yako Mtakatifu asaidie tuweze kushirikiana na neema yako Bwana, ili kama kweli majina yetu yalikuwa yamefutwa mbinguni yaandikwe upya leo tena, yaandikwe kwenye damu ya Yesu, yasiwahi futika tena. Ndio tubaki wako hapa duniani mpaka tuje mbinguni tuishi naye milele yote. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya kwa mtandao huu, jisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe. Baada ya hiyo, hakikisha ile kengele ya notification pia umeibonyeza, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tukutane wiki ijayo. Mungu akubariki sana.